Kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo kuandika barua. Katika sura hii utajifunza jinsi ya kuandika barua ya kirafiki. Utaweza kueleza muundo wa barua ya kirafiki na kuandika barua ya kirafiki kwa usahihi. Kabla tujaweza kuangalia namna ya kuweza kuandika barua yetu ya kirafiki, na moja kwa moja kufikiria maswali yafuatayo kama mwanafunzi. Maswali haya unataka kujifikiria kabla ya kuanza kuandika barua yako ya kirafiki. Swali la kwanza nasema kwamba je, umewahi kuandika barua? Wewe kama mwanafunzi, je, ushawahi kuandika barua ya aina yoyote ile? Swali la pili nasema kwanza, uliomwandikia nani? Je, katika kuandika kwako barua ulikuwa ukimwandikia nani hiyo barua? Na baada ya kuangalia swali la tatu tunasema kwamba barua hiyo ilikuwa inahusu nini? Je, katika kuandika barua ulikuwa unamwandikia nani? Na baadaye swali la tatu tunasema kwamba hiyo barua ilikuwa inahusu nini? Ilikuwa na ujumbe gani ambao ulikuwa unamwandikia huyo mtu? Swali la tatu la kufikiria nasema kwamba vipengele vipi vilitumika katika barua hiyo? Je, kipindi unaandika barua yako ni vipengele vipi uliweza kuvifuata katika kuandika barua hiyo? Baada hapo tunataka kuangalia ufahamu wetu hapo kwa chini ambao unahusu ziara kiwandani Mtibwa. Tunataka kusema kwamba Kabula ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kabingo. Anasoma darasa la 4. Ni mwanafunzi anayejitahidi kusoma kwa bidii na anafanya vizuri katika masomo yake. Wazazi wake wanafurahia sana maendeleo yake. Siku moja mwalimu wa Kiswahili alipoingia darasani aliwafundisha kuhusu mimea mbalimbali iliyopo katika mazingira yao. Wanafunzi wengi walitaja aina za mimea wanayoifahamu. Tuna kwamba ufahamu wetu unahusu ziara kiwandani Mtibwa, na hapa tunamwongelea mwanafunzi aitwaye Kabingo, aitwaye Kabula, ambaye Kabula tunasema kwamba Kabula ni mwanafunzi anayesoma katika shule ya msingi Kabingo na anasoma darasa la 4. Kabingo ni mwanafunzi anayefanya vizuri sana katika masomo yake na anajitahidi na maendeleo yake ya masomo yanakuwa mazuri, hichi ambacho pelekea waweza kuweza kumfurahia Kabula. Siku moja mwalimu alikuwa akiwafundisha mimea na wanafunzi walikuja aina mbalimbali za mimea ambayo inapatikana katika mazingira yao, na wengi waliweza kutaja mimea iliyokuwa wakiifahamu. Miongoni mwa mimea iliyotajwa ikiwemo miwa. Na Kabula alimwambia mwalimu kuwa hajawahi ona mashamba ya miwa. Katika harakati za kusoma na kuweza kutaja aina za mimea, kuna wanafunzi ambao walitaja mmea wa miwa, lakini Kabula aliweza kumwambia mwalimu wake kwamba mimi mwalimu sijawahi kuona shamba la miwa. Mwalimu aliwaeleza kuwa mwezi ujao ataandaa ziara ya kwenda Mtibwa ambao kuna mashamba makubwa ya miwa. Tena kwa baada kwa Kabula ya kumweleza mwalimu kwamba yeye hajawahi kabisa kuona mashamba ya miwa, mwalimu aliweza kuambia wanafunzi kwamba mwezi unaokuja au mwezi ujao ataandaa ziara ambayo wanafunzi wataenda Mtibwa ambapo kuna mashamba makubwa ya miwa ili kuweza kujifunza na kuona mashamba hiyo ya miwa. Pia aliwaambia kwamba tutapata sukari kutokana na miwa. Kabula alifurahi kusikia kuwa watakuwa na safari ya kwenda Mtibwa. Hivyo alimwandikia baba yake barua kumwomba nauli na fedha za kujikimu wakati wa safari. Tunaona kwamba baada kwa mwalimu aliwaahidi wanafunzi kwamba ataandaa ziara ya kwenda Mtibwa kwa ajili ya kuweza kuangalia mashamba ya miwa, na vile vile mwalimu aliweza kuambia kwamba miwa ndio ambayo inasaidia kutupatia sukari. Baada ya Kabula kusikia hivyo, alifurahi sana na kuamua kuweza kuandika barua kwa baba yake ili kuweza kumwomba fedha ya nauli na ambayo ataweza kujikimu kipindi cha ziara yao ya kwenda Mtibwa. Barua ambayo Kabula aliiandika ilikuwa kama ifuatavyo.
Alianza kwa anwani yake mwenyewe ambayo tunasema ni anwani ya mwandishi ambayo isema shule ya msingi Kabingo, sanduku la posta 14 mkato Kigona 12, tarehe 12 mwezi wa 3 2018. Baada ya kuandika anwani ya mwandishi ambayo Kabula aliweza kuiandika, aliweza kutumia anwani ya shuleni kwao ambao ni Kabingo, na baadaye akaanza mwanzo wa barua kwa kusema mpendwa baba shikamoo. Mpendwa baba shikamoo. Hii tunaona kwamba ndio mwanzo wa barua yetu, jinsi gani Kabula alivyoanza kuandika barua yake, na baadaye akaendelea kuandika dhumuni la barua yake katika, tunasema kwamba katika kipengele hicho tunaita kwamba ni kiini cha barua. Na katika kiini cha barua Kabula aliweza kuandika shida yake kama ifuatavyo: ni matumaini yangu kuwa wote hapo nyumbani ni buheri na wa afya. Kwa upande wangu mimi si jambo na ninaendelea vizuri na masomo. Madhumuni ya barua hii ni kujulisha kuwa shule yetu inatarajia kufanya ziara. Wanafunzi wa darasa la 4 tutatembelea kiwanda cha sukari Mtibwa. Kiwanda hicho kipo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero. Ninaomba unitumie shilingi 55,000 kwa ajili ya kujikimu na kulipia nauli. Mara tutakaporudi tutafanya mtihani ya kumaliza muhula. Ninajitahidi kusoma kwa bidii ili niweze kufaulu vizuri. Pia nitadumisha nidhamu muda wote na sitakengeuka. Ninatamani kufikia ndoto yangu ya kuwa daktari. Nakutakia kazi njema, wasalimie wadogo wangu wote. Tuna kwamba wadogo wangu wote, mimi mwanao Kabula. Tuna kwamba barua hii, dhumuni ya kuandika barua hii, dhumuni ya Kabula kuweza kuandika barua hii kwa baba yake ni kuweza kumtaka kwa baba yake kiasi cha fedha ambacho aliweza kumpa baba yake kiasi cha fedha shilingi 55,000 ambayo ataweza kujikimu katika safari yake na vile vile kuweza kulipia nauli. Na kwamba Kabula na darasa zima darasa la 4 waliweza kupanga ziara kwenda katika kiwanda cha Mtibwa kilichopo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, kuweza kujionea mashamba ya miwa na kuweza kujifunza mambo mbalimbali huko. Lakini baadaye tunaona kwamba Kabula aliweza kuhitimisha barua yake baada ya kueleza shida yake kwa baba yake, na pia tunaona kwamba aliweza kumweleza baba yake kwamba atajitahidi kufanya vizuri katika masomo yake na kuweza kuendeleza nidhamu aliyokuwa nayo pale shuleni bila kukengeuka. Na alihitimisha barua hiyo kusema kwamba mimi mwanao Kabula. Tunaona kwamba Kabula alianza na salamu na mwisho wa siku aliandika dhumuni la barua ile, na baadaye alimalizia kwa kuhitimisha barua yake kwa kusema kwamba mwanao Kabula. Huo ndo muundo na mfano wa barua ya kirafiki. Baada ya kuangalia mfano huo wa barua ya kirafiki, tuna moja kwa moja kuangalia zoezi letu hapa kwa ufupi, ambalo ndilo litakuwa linatukamilishia somo letu na mada yetu kwa siku ya leo kuhusu kuandika barua. Swali la kwanza nasema kwamba je, barua ya kirafiki ina umuhimu gani? Je, unafikiria barua ya kirafiki ina umuhimu gani? Swali la pili nasema kwamba kwa nini Kabula alimwandikia baba yake barua? Je, dhumuni la Kabula kumwandikia baba yake barua ilikuwa ni lipi? Swali la tatu nasema kwamba je, unafikiri Kabula katika familia yao ni mtoto wa ngapi? Je, unafikiria kwamba Kabula katika familia yao yeye ni mtoto wa ngapi? Swali la nne linasema kwamba je, unafikiri Kabula ana tabia gani? Kutokana na ufahamu tuliousoma kuhusu Kabula, unafikiria kwamba Kabula ni mtoto mwenye tabia gani? Na swali la tano linasema kwamba je, ungependa kuwa na tabia kama ya Kabula? Kwa nini?
Kama jibu lako ni ndio, utatoa sababu kwa nini unapenda kuwa tabia kama Kabula, na kama jibu lako ni hapana, pia unatarajiwa utoe sababu kwa nini huhitaji kuwa tabia kama ya Kabula. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu na mwisho wa mada yetu kwa siku ya leo. Asanteni.